Bwana, leo nimeona sio vibaya kama nitakuletea zile couple ambazo zimekuwa ni za vibenteni wanaita. So nimekuletea orodha ya couple 6 ambazo zinaaminika kwamba hizi ni couple za vibenteni, na hapa tuna nambari 1 mpaka nambari 6. Unajua neno kibenteni halitumiki kwa mwanaume kuwa mdogo tu peke yake. Unaweza kawa mwanamke mdogo lakini akawa na mwanamume mdogo zaidi, huyo bado tunamuita kibenteni. So mimi endelea kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram Angel, lakini pia endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. Nambari 6 imeshikiliwa na mwanadada Gigy Money. Kwa takwimu zinaonyesha kwamba Gigy na boyfriend wake wamepishana umri, kwa sababu Gigy sasa hivi ana miaka 20 na kama 24 hivi, lakini boyfriend wake anaonekana kati ya miaka 22, 21, 22. So ndio maana mara nyingi amekuwa Gigy ana uwezo kabisa wa kumcontrol yule boyfriend wake kutokana kwamba amemzidi umri, pengine amemzidi pesa, lakini pia amemzidi umaarufu. So hii tumecategorize kama ni couple ya mtu na kibenteni chake. Maana hiyo ndio lugha nyepesi ambayo naweza kuitumia ambayo watu wengi wanaweza wakaielewa na wakajua ni nini inamaanisha. Na sina maana mbaya kusema kibenteni, maana hapa namaanisha ni kwamba wanawake wanao date na wanaume wadogo. So hiyo hapo ni nambari 6 ambayo imeshikiliwa na mwanadada Gigy Money pamoja na boyfriend wake. Lakini pia nambari 5 imeshikiliwa na mama mzazi wa nguli wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, si mwingine ni Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz. Na yeye pia bwana, inasemekana ama inaonekana kwa takwimu ni kwamba ana date na kibenteni, yani ana date na mwanaume ambaye amemzidi umri. Kwa haraka haraka ukiangalia yule Uncle Shamte hawezi kuwa na mtoto mkubwa kama Diamond Platnumz. Of course unaweza ukasema mbona Uncle Shamte mkubwa ana mvi, lakini ukiangalia vizuri kwa makini utagundua kwamba Uncle Shamte ni mjomba tu wa mjini yule, ni mjomba tu, sio kwamba ni mtu mzima. No, hawezi kufikia ule umri wa Mama Dangote. So kutokana na hii age gap ambayo iko baina ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, hapa moja kwa moja tunapata jibu kwamba hawa wawili wamepishana umri sana, na moja kwa moja Uncle Shamte mara nyingi amepewa jina la kibenteni, kimario, sijui na nini hivyo, lakini sisi tunaweza tukamweka kwenye group la watu ambao wamezidiwa umri na wake zao. Of course hawa ni watu wa ndoa kabisa, wameoana na ndoa. So huyu ni baba yake wa kambo na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz inasemekana babake mzazi amefariki, lakini yupo mzee Abdul ambaye aliweza kuishi na Mama Dangote japo kwa manyanyaso enzi hizo na kina Diamond na kina nani hivyo yani, lakini sasa hivi Diamond ndo yuko na baba wa kambo ambao wenyewe wanamuita uncle, kama ambavyo amejiweka ama ameweka username katika ukurasa wake wa Instagram, so amesababisha watu wote tumuite uncle. So hiyo ni namba 5. Sasa tuangalie namba 4 imeshikiliwa na nani, na hapa tunakutana na Shishi Baby. Unajua nimezipangilia hizi namba kutokana na age inavyozidi kuwa ndogo. Unajua age ya Gigy na boyfriend wake imepishana kidogo, Mama Dangote na huyo mumewe imepishana kidogo kidogo, lakini kikubwa kidogo. Aya, age ya nani huyu sasa, Shilole pamoja na mume wake ambaye wamefunga naye ndoa pia imepishana kidogo, si sana. Sasa Shilole alikuwa na Uchebe, of course Uchebe alionekana ni mdogo kuliko Shishi, naye akaitwa pia ni Mario. Lakini Shishi ametu prove wrong bwana kuhusiana na huyu boyfriend wake. Unajua mume wake of course sio boyfriend tena kwa sababu ashafunga ndoa. Sasa issue iliyopo ni kwamba Shishi aliweza kuwashushua Watanzania waliokuwa wanasema kwamba heti yeye ana date na Mario, na akasema kwamba yule jamaa sio mdogo. Yani hii ndio niliyowaambia mwanzo kwamba unaweza ukaona mtu ana date na kibenteni, lakini ukifuatilia vizuri unakuja kukuta kwamba kumbe wala si kibenteni. Sasa nakwambia yule alishawahi kuwa mpenzi wake, na wakati ana date na watu wengine walikuwa ni ma ex, lakini mwisho wa siku, mwisho wa picha ndio hivyo tunaona sasa hivi nani Shilole anaonekana mkubwa, huyo mume wake anaonekana mdogo, lakini mwili wa Shilole ndio unaomponza. Of course wametoa picha zao za zamani, wanaonekana kabisa kweli huenda ikawa age iko sawa, lakini Shishi umri una, I mean, mwili unamponza, anaonekana mtu mzima sana. So hiyo ndio iko hivyo, na hapo tuko katika nambari 4.
Yeah. Namba 6 Gigy, 5 Mama Dangote, 4 Shilole. Lakini tukiingia katika namba 3 hapa tunakutana na Wolper pamoja na boyfriend wake. Of course Wolper naye sio mkubwa sana. Wolper anachezea kwenye miaka 32, 33 hivi. Wakati boyfriend wake anaweza kuwa anachezea miaka 27, 28 hivi. So hapa kuna gap kama miaka 4 5 hivi baina ya Wolper pamoja na boyfriend wake. Of course hawajaoana bado, wakishaoana ndio hivyo, lakini mpaka sasa hivi wamefanikiwa, wamebarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume, lakini bado ndoa hatujaiona. So hebu fanyeni muoane kama Snura, eh? So hiyo ndio imeshikilia nafasi ya 4 kutokana na gap yao kuzidi kuongezeka kuwa kubwa. Kutoka kwa Gigy huku, kutoka kwa Shilole na Mama Dangote, tukija kwa Wolper, gap imezidi kuwa kubwa. Imeshika nafasi ya 3 hii. Ya, imeshikilia nafasi ya 3. Sasa nafasi ya pili bwana imeshikiliwa na Snura pamoja na mume wake ambaye ameoana naye leo hii siku ya tarehe 18 March, Friday leo, ambapo asubuhi ya leo Minu Kalipto pamoja na Snura Mushi waliweza kufunga ndoa, na ndoa ilifanyikia nyumbani kwao, na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba hawa wawili wameshapata na mtoto tayari, lakini gap ambayo ipo baina ya hawa wawili ndio inasababisha Minu Kalipto aonekane kwamba huenda akawa ni Mario ama Kibenteni, unaona eh? Kutokana na kwamba kuna gap kubwa sana na Snura. Snura ni mkubwa, Snura ni mkubwa sana. Yaani Snura kwa makadirio huenda akawa na miaka 35, 36 hivi, unajua ni age ya kina Zumaridi ile, na Zumaridi mnaambiwa na miaka 39. So kama Zumaridi atakuwa na miaka 39 na Snura tunamuona siku nyingi sana kwenye tasnia tena akiwa mkubwa hivi hivi, so naye huenda ikawa na miaka hiyo 39 fulani hivi, wakati huyu Minu anaonekana akiwa kati ya miaka hajafika miaka 30, unaona. So gap ya age kati ya Snura pamoja na mume wake halali wa ndoa ni kubwa sana, lakini wazungu wanakuambia age is just a number, so msiogope jamani. Hiyo ilikuwa ni nambari namba ngapi hiyo jamani? Hiyo ni namba 2 ya. So twende kwa huyu aliyetufungia dimba, twende kwa huyu ambaye yeye sasa ndo komesha jamani. This is too much. Si mwingine bali ni Aunty Ezekiel pamoja na mpenzi wake Kusa, na hawa nao pia hawajafunga ndoa, lakini wamebarikiwa, maana sio wamefanikiwa, wamebarikiwa kupata katoto kamoja kazuri keupe jamani. Lakini age ambayo iko gap hapa katikati ni kubwa, kwa sababu aka kavulana kana takriban miaka 22, 23, ni kadogo. Lakini Aunty Ezekiel anachezea miaka 30 na kitu huko, yani kati ya 34 hivi. Hawa ndo wale wasanii ambao kila siku wamekuwa wakijidogoesha, yani wanajirudisha nyuma umri wao, lakini ukweli ni kwamba age imekwenda. Age imekwenda, kina Wema, kina Aunty, kina Wolper, kina Woya, age imekwenda jamani, ila hauwezi ukakuta wanakubaliana na hilo swala kwamba age imekwenda, lakini ukweli ndo huo jamani. Umri unatutupa mkono, na huyo ndio ameshikilia namba 1 kutokana na age yake kuachana mbali sana na boyfriend wake. Nitoe rai sasa kwa wale watu ambao wanafikisha mpaka miaka mingi hawajaolewa. Unajua wanawake wamekuwa wakichagua sana wanaume, ndio maana wamekuwa wakakaa we nyumbani, mwisho wa siku anafikisha miaka 30, yoyote atakayekuja sasa hapo anapita naye, bora liende, kwamba umri umeshaenda, hakuna mume wa kukuoa. Ulikuwa unaangalia, huyu mimi simtaki, anavaa mabugabuga, huyu simtaki, hajui kuvaa bwana, huyu simtaki, ana hiki, huyu ana kile. Lakini unashindwa kuelewa mtu ni personality iliyoko ndani, ule utu na ubinadamu wa mtu ndio utu. Hii ya nje si kitu. Mtu anaweza kawa mnadhifu, smart, lakini mwisho wa siku anaweza kaja akakupiga moja ya kichwa ambayo wewe mwenyewe hukutegemea. Lakini kama utatafuta mtu smart, ukakuwa huchagui watu, hubagui bagui, ukaangalia mtu mmoja ambaye mnaweza mkaendana. Of course mapungufu yapo, watu wana hivyo, yani watu wanagombana, wanapatana, hamwezi kukaa tu mko kama malaika siku zote, lazima kuna ile sintofahamu, kutokuelewana za siku moja mbili za hapa na pale, lakini mwisho wa siku mkaona at least mnaweza kuendana, basi jishikilie hapo, jiweke, kaa, ng'ang'ana, ng'ang'ania. Okay, mimi sina la ziada zaidi ya kukwambia tu endelee kusubscribe, endelea kunipa support, endelea kubonyeza alama ya kengele, endelea kucomment, endelea kulike.
Sina kazi nyingine mjini, nisapotini jamani. Msemo wa nani huo? Wa Mbosso eh? Okay, so kikubwa tu niendelee kukusihi uendelee pia kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram Angel V, lakini pia usiache kusubscribe na kutufollow katika peji zetu zote za digital platforms. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na sehemu nyinginezo nyingi kama The Third TV, na tukutane tena next time. Bye bye.